Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji, leo tena nakuja kukufundisha somo lingine ambalo unaweza ukalisaidia katika shughuli zako. Kuna baadhi ya watu huwa wanatafuta namna ya kukidhiwa haja zao katika baadhi ya sehemu, na mtu labda anataka kwenda kutafuta kazi, anataka aombe kazi sehemu, kazi hiyo inakuwa ngumu kupatikana, na mwingineo hudharauliwa kazini pia vile vile, na kuna mwingine huyo huyo unamkuta labda kuna kitu anakitafuta hakipati, labda kuna mtu ambaye anakuwa na mpenzi, mpenzi huyo hamsaidii kwa kitu chochote, au kuna mtu anaweza kawa ni ndugu na ndugu hawataki kusaidiana kwa shida kwa haja. Basi hilo jambo linaweza likarekebika, na ni jambo rahisi ambalo wewe kama unaangalia kipindi changu hiki unaweza ukatumia jina la Mwenyezi Mungu ambalo limeanza na alifu, na huo ndio mwanzo wetu tunaoanza nao, na kisha tutakuja kuangalia harufu ya B inahusika na tiba gani. Kwa hiyo ukitumia alifu kwa ajili ya kukidhi haja zako, ukidhi haja zako katika mtu yoyote, unaweza ukalisoma jina la Mwenyezi Mungu linaitwa Allah mara 111. Ulisoma hilo jina la Allah mara 111. Lakini kwa mfumo huu, jambo la kwanza utatakiwa uandae sahani yako nyeupe kama hivi, na kisha ukishamaliza kuiandaa sahani yako nyeupe kama hivi, unatakiwa uwe na zafarani ambayo ni hii ambayo zafarani hii unaweza ukanunua maduka ya tiba za asili na ukawa nayo, na kisha baadaye unatakiwa uchonge mti wa aina ya mkomamanga, ambao mti huu ni mzuri sana katika kutengeneza masala ya kombe. Kisha baada ya hapo tutakiwa sasa kuja tuandike, tuna hapa tutachokiandika, tutaandika ni alifu na jina la Mwenyezi Mungu ambalo ndilo kusudio, ili haja yangu mimi leo nataka kwenda kazini mfano, nataka bosi wangu pale kazini kwangu apende ninachokitaka, na karatasi yangu ya kuomba kazi nayoipeleka au dokumenti zangu ninazozipeleka pale ofisini, basi zipokelewe kwa kheri nzuri pasi na shari, na pia kama kuna kazi nipewe. Na kama labda nataka kufuzwa kazi kwa chuki binafsi za watu, basi naweza pia nikatumia hii njia kwa ajili ya kuziwia nafsi za watu hawa zisiweze kunidhuru kwa jambo lolote. Nitakachokifanya hapa mimi nitaanza kuandika Allah katikati kubwa tu kama hivi. Taiandika Allah kubwa kama hivi, moja tu kama hivi. Kisha baadaye nitakuwa naandika alifu kwa kuizunguka. Naona nitakuwa naandika alifu kwa kuizunguka hii neno. Unaona, aliandika hivi kwa kuizunguka alifu. Ni simple sana, ambayo sio kwamba eti itakushinda, haiwezi kukushinda. Unaandika, unakuja hapa unafunga, kisha unaanza tena. Yaani uhakikishe kwamba usiende katika mfumo wa kutoka ndani kwenda nje, wala mfumo wa kutoka nje kuja ndani. Unatakiwa ulipoanzia unafungia hapo hapo. Pantaziandika hizi alifu zizunguke zizunguke hapa. Ni simple sana, wala haina ugumu wowote ambao tunaweza ukasema kwamba itakushinda. Haiwezi kukushinda. Kama hivi nimefunga, naanza tena. Naanza tena kama hivi unavyoona. Kwa hiyo hapa unachokifanya unakwenda polepole. Hii inakuja hapa nafunga na naiendelea kama kawaida.
Mtazamaji, naona hapa idadi itakuwa imekamilika. Kwa hiyo unachokifanya hapa baadaye, kisha kuimaliza kuiandika kama hivi, unachokifanya sasa wewe, hii inakupa kama idea ambayo wewe unaweza ukaitumia vizuri tu na ikakusaidia. Utakuwa tu unaandika pole pole, unaipangilia vizuri mpaka inakaa vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo unachokifanya, unaweza ukatafuta maji kama hivi ukamimina hapa, ukahakikisha hapa maji yote yanatoka kama hivi, sawa. Alafu ukishakwisha maliza hapa unaisomea sasa, ndio unaingia kwenye ile utaratibu, unakwenda kwenye utaratibu wa kuisomea tasbihi yako kama hivi, unasoma mara 111. Ina maana utazunguka hii mara moja, sawa, alafu na unahesabu 11, utakuwa umefikisha 111. Ukishakwisha maliza, kabla hujatumia haya maji tunakuwa na kanuni kwamba lazima uoge maji ya kawaida kwa sabuni nzuri, uoge safi. Ukimaliza ukishakwisha maliza hapa, ndio unakwenda sasa kuchukua hii dawa yako, unakunywa kidogo na nyingine unaioga kama hivi hivi ilivyo, lakini kwa sharti isiogewe sehemu ambayo ni chafu na haiko vizuri na wala haitakiwi uoge sehemu mbaya ambayo haitakiwi. Kwa hiyo hii alifu tunaweza tukaitumia katika njia ya kutakiwa kukidhiwa haja pia vile vile. Na kwa wale ambao wanayetaka masala ya kumuomba Mwenyezi Mungu, amekaa anataka kufanya maombi yake ya kumlilia Mungu, anaweza akaanza na hili jina la alifu. Akasema tu Mwenyezi Mungu nakuomba kwa baraka ya alifu nifungulie shughuli zangu. Na pia na hii ni katika hii dawa unaweza ukaomba nia kwamba mfano Mwenyezi Mungu nakuomba kwa baraka ya kope hili na kwa baraka ya herufi ya alifu, Mwenyezi Mungu nakuomba unifanye niwe wa kwanza katika kila jambo, kama ulivyoifanya herufi ya alifu ndiyo mwanzo wa kila kitu, na kama ulivyoifanya Suratul Fatiha, Alhamdu ndiyo sura ya kifunguaji cha kila kitu, basi nakuomba kupitia herufi hii ya alifu, basi Mwenyezi Mungu nifungue kila kifungo nilichokuwa nimefungwa. Na kama ni masala ya kazini, Mwenyezi Mungu nakuomba ifungue nafsi ya bosi wangu aliyefungwa. Mwenyezi Mungu, na kama itakuwa ni masala ya ndugu zako uliofanya nao kazi kazini pale wanakuchukia, basi utasema Mwenyezi Mungu nakuomba lainisha nafsi za wafanyakazi wenzangu na wote wanipende kama walivyokuwa wanawapenda wazazi wao. Unaweza ukatumia njia hii na itakuwa ni mujarabu sana. Ukiitumia mara moja, mara mbili, mara tatu itakusaidia. Na kwa wale wenye magomvi sana na wake zao, waume zao, basi unaweza ukaitumia njia hii kwako wewe ikakusaidia, lakini uwe na mazingira ya kuwa unachoma udi na manukato mazuri ndani, ili kuifanya viumbe wa hii herufi ya alifu wapate kukusogelea vizuri, na unatakiwa uwe msafi, usiwe na najisi wala usiwe mchafu, usiwe na janaba, usiwe na hedhi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, leo nimeamua kukuonyesha jinsi gani unaweza tukaitumia kwa njia ya kwanza, tukaitumia alifu kwa njia ya kawaida ambayo tumegundua alifu ni atakayeiandika au atakayeitumia hii alifu kwanza atakidhiwa haja zake kwa muda ambao unaotakiwa, na kama kuna kitu nakitafuta basi utakipata, na kama ni kumuomba Mwenyezi Mungu ukitumia alifu ambalo ndio jina la Allah, basi Mungu ataweza kukupa. Kwa hiyo hii nafikiri ndugu mtazamaji umeona, na nikwambie hapo chini kuna subscribers, hebu subscribe, na kuna button hapo ya like, hebu like hapo chini, na kisha baada ya hapo kuna button nyingine imekaa hivi pia, unaweza na yenyewe kama hujapendezwa na somo langu kama hili, najua ilipo somo nitakalokugusa na wewe pia nitafanya ni vizuri zaidi, nilete masomo mazuri zaidi ili na wewe upate kusubscribe na kulike pia. Na hizi ni njia ambazo tunakuwa tunaelekezana za shortcut, kwa sababu ya baada kwa tunaona na tunafikia watu wengi, wanatufikia kama mimi nafikiwa na watu wengi sana wakilalamika wameshakwisha hangaika na magonjwa yao sugu na yameshakwisha shindikana poneka, na wamepita sehemu nyingi na wengi wao wameshatapeliwa. Kwa hiyo sasa Nataka nije nitakuwa na kuonyesha namna gani ambavyo wewe mwenyewe kabla hujafika kwa mtibabu yoyote, na kama ni wewe ni mtu unafanya masuala ya tiba, basi chukua njia rahisi hizi ambazo ukizikalia chini vizuri na ukazipanga vizuri, basi zina manufaa makubwa sana. Kwa hiyo nipende nikushukuru sana ndugu mtazamaji, usikose tu kusubscribe, like hapo na fuatilia vipindi vingine vijazo. Asante.